Ali al-Juwaini.
Kwamba walitubia mwisho mwisho wa uhai wao. Sasa kama walitubia mwisho wa uhai wao, kwa nini vitabu vyao ambavyo vimejaa batili tunaendelea
Yes, watu wao wapo. Wale watu waliounga ile madhhabi si wapo. Wewe ushangai kwamba imamu huyu Abul Hasan al-Ash'ari alikuwa na misimamo, ana vitabu vingi kaandika, Luma na nini, vitabu vingi viandika huko baada ya i'tizali. Alipokuja dakika ya mwisho akaandika Risalatu ila ahli Thaghar, akaandika maqalatu al-islamiyin fi ikhtilaf al-musallin, akaandika na al-Ibana an usul ad-diyana. Vitabu gani vinavyotangazwa katika vitabu vyake? Vile vya kule katikati kule vinavyowafikia nao, lakini vya mwisho la. Utasikia mahali pasomeshwa maqalatu al-islamiyin wala al-Ibana, pengine zakashikamana na al-Luma na vinginevyo katika vitabu. Ajabu. Na haya ni katika mambo ambayo sisi tutafaa tuwaulize wao. Tushajua kwamba huyu Abul Maali al-Juwaini taba wa raja au taraja wa raja ila madhhab as-salaf au ila madhhab at-tafwidh. Abul Maali kana katika madhhab at-tafwidh, lakini pia haijambo kwa kuikataa ile tawili ambayo ikaipigania miaka mingi, pamoja na kuwa madhhab at-tafwidh nayo ni shar, akawa ni madhhab ya salaf. Ndicho ambacho kimemdhihirikia kwamba labda usalafi ndio huu, na hao wengine wametubu wakaacha kabisa. Sasa kwa nini tusichukue yale maneno yao ya mwisho? Nihayatu iqdami al-uqul iqalu, wa akhiru sa'i al-alamin dalalu, arwahuna fi wahshatin min jusumina falam nastafid. Asemaje pale? Arwahuna fi wahshatin min jusumina.
Nastafidi?
Ile la nastafid ni ya ubiti mwingine, msahau. Ala kulli hali itakuwa katika usawa sawa ni kuwataja kidogo wanaochuoni.